Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 5 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Simba wapokelewa kifalme. Na habari nyingine katika gazeti nasema Real ina thamani zaidi ya United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ndugai ataka wabunge kumiminika AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni katika kutaka kuipa sapoti timu ya taifa, Taifa Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema bodi ya ligi yakiri kuboronga katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Patel aipiga tafu Taifa Stars. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema mapokezi ya Simba da ya zizima. Shughuli za simama kwa muda barabarani, Msimbazi ndiyo balaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema bodi ya ligi yakiri stendi kushuka daraja. Na habari nyingine nasema Stars kuweka kambi White Sands. Na Mwana FA asema wasanii tufutulishe wenye shida. Leo gazeti Majira likipambwa na habari picha kubwa ya mitaa ya Msimbazi huko Simba akipokelewa na umati wa watu na kombe lao kwa wakitokea mkoani Morogoro. Gazeti jingine, gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema TFF yakiri kuvurunda sakata Kagera Sugar. Takwimu Nipashe zasaidia yarudisha kucheza mchujo dhidi ya Pamba, yashusha daraja stendi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mapokezi ya Simba yaweka rekodi. Salah kuitungua Spurs kutibu jeuri ya Madrid. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tukisema gazeti Nipashe, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania. Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Kagera Sugar ya peta. Bodi ya ligi kuu yasema Stand United ndiyo aliyoshuka daraja, yapanga kuwachukulia hatua walioboronga takwimu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yafunga mtaa da. Simba yafunga mitaa da. Na habari nyingine nasema Baba Diamond Tundaman mzee wa boksi kutingisha Singida. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti nasema bilionea da aongeza mzuka Taifa Stars. Hilo ni gazeti la Mtanzania Alhamis tarehe 30 mwezi wa 5 2019. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars bajeti yao sio mchezo. Na habari nyingine nasema Uhuru lapatia stendi kushuka. Bodi ya ligi yathibitisha, yatangaza kushusha rungu. Na habari nyingine nasema Simba yatetema kwa ubingwa. Simba yatetema kwa ubingwa. Lugola awakabidhi mwali Jamhuri, stendi ya shuka. Na habari nyingine nasema bilioni 334 za mng'oa Eden Hazard. Gazeti hili likipambwa na habari picha kubwa ya mashabiki wa Simba wakipokea timu yao wakiwa wamejazana kweli kweli, wakipokea kombe la ligi kuu Tanzania bara, Simba akitokea mkoani Morogoro. Kiachana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema maajabu Kagera Sugar Stand United haya hapa. Na habari nyingine katika gazeti nasema ligi kuu yapondwa kila kona nchini. Gazeti hili likiwa na msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara na likiwa na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo imeweza kumalizika hivi karibuni na kuonyesha kuwa aliyeshuka ni Stand United na si Kagera Sugar. Kiachana gazeti Mwananchi, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema usipopigiwa simu Yanga imekula kwako. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari kubwa kabisa inasema Simba mafuriko da, kama inavyoonekana pichani hapo, kweli ikiwa ni mafuriko, Simba akipata mapokezi makubwa kweli kweli kutoka mashabiki na wanachama wa timu hiyo. Simba ikitokea mkoani Morogoro na kombe. Yanga yafanya umafia wa kutisha. Simba watuma tiketi ya boti wao ndege na kuwapiga bao kwa kifaa cha nguvu. Zahera naye acheza man to man na beki matata. Winston Kalengo wa Chipolopolo ndani ya nyumba Jangwani. Ndio Yanga yafanya umafia wa kutisha, ifanyia umafia Simba. Nani huyu ambaye anafanyia umafia? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kihimbwa naye atua Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamis tarehe 30 mwezi wa 5 2019. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema bye bye, hatimaye Chelsea wakubali Hazard kwenda Madrid kwa bilioni ngapi?
Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Baba Yaro asema Messi hatari kuliko Ronaldo, na Salah asema nitawatungua Tottenham. Mashabiki Arsenal msubirini Götze. Na habari nyingine katika gazeti nasema Depay aliamsha dude Lyon. Ni gazeti la Bingwa, na tukiachana gazeti Bingwa, gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kazi kwenu, mashine nne rasmi Yanga. Nani nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Biashara imeisha huko Dar es Salaam, Young Africans wakiwa wamemaliza. Haya, tukiachana gazeti hili, tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti nasema ni Chelsea Europa baada ya kuitungua Arsenal magoli 4-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema finali FA Jumamosi, Azam versus Liverpool saa 9 kamili alasiri Ilulu Lindi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kambole katoweka, kazi ipo kwa Mo Awards. Kambole katoweka, kazi ipo Mo Awards. Na habari nyingine katika gazeti nasema Namungo wachomoa wawili Yanga. Nani nani hao wameenda Namungo? Basi na gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi ni kina nani hao. Na habari nyingine katika gazeti nasema usajili uliolipa msimu huu TPL. Basi kuweza kujua usajili ambao uliweza kulipa TPL ni upi, hapa kuna picha moja ya Meddie Kagere. Basi utaweza kuwajua wote ambao walifanya usajili uliolipa katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Tukiachana ukurasa huu wa mbele wa gazeti Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho na pambo na habari kubwa inayosema paundi milioni 115 Eden Hazard kila kitu tayari huko Bernabeu. Hazard amekuwa na msimu bora kwenye kikosi cha Chelsea akifunga mabao 19 na kuasisti mara 16 katika mechi 51 alizocheza za michuano yote msimu huu. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Neymar aitoa Barcelona, Coutinho aende zake PSG. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 5 2019. Kabla hatujaondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti la Dimba, katuni ya Mwagito. Mwagito bwana anasema, vimaji vidogo hivi mnataka mechi hii iahirishwe? Nasema mechi inachezwa. Basi hapa kuna wachezaji hapa wanashangaa, wanasema da, huu sasa udikteta uchwara. Huu sasa udikteta uchwara. Hii ni kumbukumbu ile mechi ya Simba ambayo walicheza uwanja ukiwa umejaa maji kweli kweli. Basi tukiachana gazeti na katuni hiyo, katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ambayo hii ni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na mwanamke, huyu mwanamke anamwambiaje? Pesa ulionipa jana imeanguka kwenye matope. Wakudata anamwambia, kwa hiyo? Huyu mwanamke anamwambia, nimeiosha kwa maji. Wakudata anamwambia, ukisikia utakatishaji wa fedha ndio huo. Hebu ilete hapa. Kwa hiyo mwanamke ametakatisha pesa. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 5 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.